Tunapozungumzia suala la wanawake, tuweze kutambua kuwa wanawake lazima tuwazungumzie kisiasa, kiuchumi, kijamii, lakini na kiutamaduni, kwa sababu wanawake wengi wanashindwa kusonga mbele kutokana na tamaduni zetu tulizozaliwa nazo na tunazoenda nazo. Kwa hivyo ni lazima tunapomzungumzia mwanamke lazima tuangalie suala zima la kiutamaduni likoje, ambalo kwa namna moja ama nyingine linambeza sana mwanamke. Lakini tunapoangalia mwanamke na uongozi, ni lazima tuangalie katika suala zima la siasa, lakini tuangalie katika suala zima la uchumi. Wanawake wengi katika taasisi zetu, kwenye makampuni huko na katika taasisi nyingine, unamuona bado mwanamke pawa ya uongozi ni ndogo. Kwa mfano, unaweza kwenda kwenye hoteli ukakuta wanawake wengi waliokuwemo mule ni wale wafyagizi, labda watu wa huduma ndogo ndogo, lakini mameneja, wahasibu na wengine wengine unawakuta ni wanaume. Kwa hivyo kupitia wizara hii bado tunaendelea na jitihada za makusudi katika kuwapambania wanawake, lakini na sisi wanawake wenyewe ni lazima tuwe tayari katika kupambaniwa. Kwa mfano, tunapomzungumzia mwanamke kwenye jamii, kwenye jamii kuna kamati mbalimbali, kuna kamati za mazingira, kamati za ustawi wa jamii, kamati za ukimwi, lakini bado wenye viti na makatibu na manaibu makatibu unawakuta wanaume. Wanawake wanabaki kuwa ni wajumbe katika hizo kamati, hawana maamuzi yoyote. Kwa hivyo zinapotokezea hizi fursa, nimependa sana wenzetu walivyokuwa wanajadili hapa. Zinapotokezea fursa, ni lazima wanawake wenyewe wakubali kujitolea, lakini na kuchaguana. Tunashindwa wanawake wenyewe, wakati mwingine wapiga kura wengi wao wanakuwa wanawake kwa mujibu wa takwimu zetu, lakini nani mwanamke anaposimama kugombea kitu, mwanamke mwenyewe wakati mwingine unashindwa kumsapoti mwanamke mwenzio. Ninaomba sana, ili wanawake tuingie katika nafasi mbalimbali za uongozi, ni lazima tukubali kusapotiana. Tuache roho zetu tulizokuwa nazo, lakini tumnyanyue mwanamke mwenzetu ili aweze kuja kutusemea mambo yetu yanayotuhusu wanawake. Kuna masuala ya wanawake yanawahusu wanawake wenyewe na ni lazima wanawake wenzi wao wawasemee. Msitegemee masuala ya uzazi salama atazungumza mtu ambaye hajifungui. Usitegemee masuala ya taulo za kike atazungumza mtu ambaye hatumii taulo za kike. Ni lazima tuwatumie wanawake wenzetu waweze kutusaidia. Kwa hivyo ninakushukuruni sana, na mimi leo sio muda wangu wa kuzungumza, nilitaka kuzungumza hili ili tukiondoka hapa tujue nafasi ya mwanamke katika maeneo yote ya uongozi ikiwemo siasa, jamii na utamaduni, lakini pia na uchumi.